Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam.
Siku 40 za upapa wa Baba Mtakatifu Leo wa 14. Katika maisha ya kiroho, siku 40 huwa na maana ya kipekee, kipindi cha majaribu, tafakari na maandalizi ya safari mpya.
La pace sia con tutti voi.
Katika Biblia tunakumbuka jinsi Musa alivyokuwa juu ya mlima siku 40 na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alivyofunga na kuomba jangwani kabla ya kuanza huduma yake. Vivyo hivyo katika kanisa sasa tunatafakari kipindi cha siku 40 tangu kuchaguliwa kwa Baba Mtakatifu Leo wa 14, safari mpya ya matumaini kwa familia ya Mungu. Waswahili wanasema safari ya siku 100 huanza na hatua moja. Hatua hii ya mwanzo ya upapa wa Baba Mtakatifu Leo wa 14 inaonyesha ishara ya mwelekeo mpya wenye unyenyekevu, sala na huduma ya kweli. Papa Leo wa 14 ambaye jina lake la kuzaliwa ni Robert Francis Prevost ni mtawa Mwagustiniano aliyelelewa katika huduma ya upendo na elimu kutoka utume wa Amerika Kusini hadi Roma. Ameishi kati ya watu wa kawaida, akisikia, akihudumia na kuongozwa na sala. Alianza safari ya upapa tarehe 8 Mei 2025 akiwa na sifa ya hekima, utulivu, moyo wa ibada, uvumilivu, upendo kwa Mungu na watu, hasa kwa masikini na wanyonge. Kanisa limempokea kama kiongozi wa sala na mshikamano, akiongoza si kwa kishindo cha maneno mengi, bali kwa nguvu ya upole, kama vile Waswahili wasemavyo, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Katika papa huyu waamini wanahisi haki ya kiroho ikirejea na matumaini mapya yakichanua. Katika siku hizi chache, Papa Leo wa 14 ameanza na mafundisho yaliyojaa busara na upendo. Amehimiza kanisa kurudia umoja wake wa ndani kama familia ya Mungu, akisema kanisa si jumba la sheria bali ni nyumba ya huruma. Ametembelea makazi ya wahamiaji na kuzungumza kuhusu thamani ya kila mtu. Katika ujumbe wake kwa Umoja wa Mataifa, alisisitiza haki ya kila mtu kupata hifadhi na heshima. Ametetea maisha ya binadamu, mazingira na familia kama msingi wa haki ya ukweli. Kwa upande wa maisha ya kiroho nyumbani na jumuiya, amehimiza familia na jumuiya kuwa mashule ya maombi na ushirikiano wa kiroho. Amesema Kristo yuko kimya ndani yetu, tusimtafute mbali, yuko karibu nasi. Ni mwaliko wa utakatifu, utakatifu wa kila siku. Katika safari zake za kichungaji, Papa amepokelewa kwa furaha, matumaini na tafakari. Maaskofu na waamini wamesema anahimiza umoja na upendo unaoeleweka hata na maskini wa mwisho. Vijana katika mitandao mbalimbali ya kijamii wamekuwa wakisambaza maneno yake ya huruma. Alinukuliwa akisema, upendo wa kweli haupimi kwa maneno, bali kwa hatari tunazokabiliana nazo kwa ajili ya wengine. Viongozi wa kimataifa nao wamempongeza kwa kuwa sauti ya haki, hasa katika kupigania utu wa binadamu. Nayo mashirika ya misaada na haki za kibinadamu yamemwona kama daraja kati ya dini, mataifa na jamii, anayejenga wala si kubomoa. Wahenga walisema mvumilivu hula mbivu. Katika papa huyu kanisa linaanza kuona tunda la uvumilivu wa sala na matumaini ya miaka mingi. Siku hizi 40 hazitazamwi kama takwimu pekee, bali kama jangwa la kiroho ambalo ndani yake Papa na kanisa wanatakaswa kwa ajili ya safari mpya ya utume. Papa Leo wa 14 ameonyesha kuwa mabadiliko si lazima yawe ya haraka, bali yawe ya kina. Kama alivyozoea kusema, tusije tukawa Wakristo wa jina, bali wa maisha. Amependekeza kuwa kanisa lijiangalie lenyewe, liache majigambo ya kidini na lirudi kwa unyenyekevu. Papa Leo wa 14 anasimama kama ishara ya neema mpya, akiwasihi waamini kuuishi ukweli wa Injili. Katika hatua hizi za mwanzo, anatufundisha kwamba utakatifu si wa watu wachache tu, bali wa wote wenye moyo wa kujitoa. Tunawashauri waamini kusali daima kwa ajili ya Papa wa Kanisa, yaani Papa Leo wa 14 kwa sasa, kujifunza mafundisho yake na kuyatafakari katika familia na katika jumuiya, kushiriki huduma kwa maskini, kama vile sehemu ya utume wa kila Mkristo, kukuza moyo wa umoja, msamaha na huruma ndani ya jamii zetu, kama vile Kristo alivyotufundisha tangu mwanzo. Papa Leo mwenyewe amezoea kusema, tusiogope kuwa watakatifu katika dunia inayoogopa ukimya wa sala. Upapa wa Baba Mtakatifu Leo wa 14 umeanza kama chemchemi ya kimya kimya, lakini iliyojaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama wasemavyo Waswahili, kelele za maji si dalili ya kina. Katika kina chake, Papa anatufundisha kusikia sauti ya Mungu tena, si kwa maneno mengi, bali kwa maisha yaliyojaa upendo. Kanisa sasa linaalikwa kuamka, kuchuchumia kwa maombi na kuinuka kwa matendo ya huruma. Safari hii ya siku 40 ni ya mwanzo wa baraka nyingi na mwaliko wa neema kwa wote. Mkristo mwenzangu, nikualike tuungane na safari ya kichungaji ya Baba Mtakatifu Leo wa 14, tulijenge kanisa la Yesu Kristo.
Omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti descendat super vos et maneat semper.